Na nilipopata mwaliko ule nilikuwa na wasiwasi kidogo, kwa sababu ninafahamu kwamba masuala ya vyombo vyetu vya habari yamekuwa na matatizo kwa miaka kadhaa sasa. Kwa nilikuwa na shaka kwamba kweli hawa wataweza kukubali nije kwenye kipindi chao. Kwa nilikuwa na mashaka hayo, na baadaye lakini walinitoa hayo mashaka, wakaniambia tumezungumza na wakubwa wetu, mambo yote yako sawa, mheshimiwa usiache kuja. Jana jioni usiku nikapata habari kwamba kipindi kimechomolewa. Nikauliza kipindi kimechomolewa, nikajua ni yale yale. Kwa nini? Maagizo kutoka juu. Jibu nililopewa ni yamepelekwa maagizo kutoka juu, kipindi kimechomolewa. Nikasema nitakuja asubuhi na mapema kuja kuuliza ili nithibitishiwe kama yale mambo ya maagizo kutoka juu tuliokuwa tunafikiria yamekwenda na mwenda zake bado yapo. Kwa ndicho kilichonileta hapa, kuja kuambiwa kwa nini hicho kipindi kimechomolewa na kama kimechomolewa kweli kwa maagizo kutoka juu kama nilivyoambiwa jana usiku. Nimezungumza na viongozi wa Wasafi TV, wamenihakikishia kwamba kipindi hakijachomolewa kwa sababu ya maagizo kutoka juu, bali kulikuwa na matatizo ya mawasiliano miongoni mwa waandaaji wa kipindi pamoja na management, kwa namna ambayo kipindi kisingekuwa bora. Na nilivyopata hayo maelezo nimewaambia, na naomba niiseme hii kwamba sina sababu yoyote ya kutokuamini maneno yao. Wamesema ni kwa sababu ya hizo mawasiliano kutokuwa sawa miongoni mwao, sio kwa sababu za maagizo kutoka juu. Na tumekubaliana kwamba tutafute muda mwafaka wafanye maandalizi wanayoona yanastahili ili nije kufanya kipindi katika siku zijazo. Kwa ndicho ambacho ningependa kukisema kwa hatua ya sasa. Nafikiri nimemaliza.